Changamka.
Gentlemen, I'm asking the government of Kenya, please, if you cannot protect this person wa Mungu, tupatie huyu mtu tumprotect vizuri.
Yes.
Sasa
Huyu bishop.
aliongea kitu ya maana, lakini mahali aliongelelea, for me I feel it was wrong because of one reason.
Yes.
Mwenye anasifu vitu zenye anasema, hapana, wacha nikae hapa bwana,
Kuja uongee na hapa na wewe. Sikuja uongee kama uonekane.
Kuja hapa
nitakuja.
Wewe support vizuri.
uonekane. Wacha kuongelea nyuma ya
Basi hata wewe ni
Mtu mwenye
kamera.
muasi basi kama uko nyuma
anasema,
Eh.
Kwani
ya kamera.
wacha nimalize kitu
wewe ni hadisi, kuja
Yes, sema.
nafanya, nakuja na huko, mimi sina shida kuja.
mbele.
Yes, sema.
Mwenye mahali alisemea is the wrong place because kwenye alikuwa anaongelelea mwenye amelazwa, some of the things anasema alifanya.
Kama nini?
Unaona? So you cannot tell me yes it's justifiable, kitu alisema ni ya maana sana na ni ukweli, inafaa kukemewa, lakini
We,
Tukemee huyu mheshimiwa.
let's call a spade a spade.
Huyu akemewe huyu.
Sisi wenyewe tukiwa hapa tulikuwa nasema some of the things zenye alisema
We nitamjibu.
Ah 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 ah.
leo Raila Amolo Odinga did them. So yes, he has passed away, you need to respect him.
We, hebu
Yeah.
But at the same time, hakuwa anasema we follow the footsteps of Raila Amolo Odinga.
aha.
Angesema we as Kenyans.
Alisema there is some bit, there's some bit kwa Raila Odinga.
Hapana. Hakuna. Weka statement yote yenye alisema. Naweza tafuta speech mzima.
We,
Alisema let's follow what Raila Amolo Odinga did.
Yeah.
hebu tuongee vizuri na nikujibu we
Ongoja. Unajua huyu jamaa hajasikia speech.
Jibu mzee, kuja hapa.
Nilisikiza speech yote.
Kuja jibu.
na nikujibu vizuri.
Yes.
Huyo mzee aliongea vizuri sana kwa sababu aliongea ule alikufa nao wengine wako uhai.
Sana. Yes.
Wote walifanya nini? Wote wanaleta corruption Kenya.
Yeah.
Aliongea juu ya wote.
Yeah.
Huyo ameenda, si wamekuja kumsindikisha.
Na mwenye ako hai wote. Hakuwa anabeba mtu, mtu yote ni kweli.
Hakuwa anapembeleza mtu, aliongea vizuri.
Now, ni ukweli aliongea vizuri.
Ah ah ah, hujapatia time.
My only issue is this.
Aha.
Speaker, nyamaza.
Aliongea vizuri na sijakataa.
Ehe.
My only issue is this.
Ah.
Kuna mahali alisema, alisifu Raila.
Aha. Aha.
Akasema Raila did this thing na akakemea, akasema I will not allow people who are eating the money of Kenyans.
Alisema kuna bit of justice.
Yes.
Unaona? Na akasema we need to follow the footsteps of, hata niangalie hata hiyo nini?
Okay, mheshimiwa, is there, okay, number one. Is there anything wrong, mheshimiwa?
Hata niangalie hiyo statement. The only wrong thing was that hakuna vile unaweza sema vitu mbili at the same statement.
Eh.
Useme kitu they are contradicting exactly.
Yeah.
Hawezi niambia nifuate,
No, he never contradicted himself.
Hakuna mahali
nifuate, haiwezi
Hebu.
amecontradict bana.
niambia, sikiza,
Order.
Video ndio hii.
ngojea nimalizie.
Sasa wewe unatafuta nini?
Hawezi ni advice, wacha nimalize kwanza.
Kuna ingine iko.
Video, ngoja. Hawezi niambia nikufuate. Hawezi niambia nikufuate mwenye ulifanya vibaya, then urudi ni advice nitende mazuri. Na tena mazuri nikifuata mtu mbaya.
Haiwezekani.
Haiwezekani, those are two contradicting truth.
Kwani wewe unaweza fuata mtu mwenye amekufa?
Nani? Si mambo na kufuata mtu amekufa.
Uko na uwezo? Si utoe, achane na hiyo
Si mambo
Baba
basi.
na kufuata mtu
ashazikwa,
Condemning the evil.
amekufa bwana.
achana eh. Sio mambo na baba, ni sisi wenye tumebaki sasa.
Condemning the evil. Which is now the looting of our taxes, corruption. In fact, that's what I like the emphasis. I like the emphasis.
Ameongea vizuri, hata hao wengine wasikie, hata baba alikuwa amekula, hata nini, hata jamii yake isikie.
Yes.
Si jamii yake ilikuwa hapa.
Haya, ngoja.
Hata Uhuru alikula.
Yes.
Hata hakuna shida, hakukuwa amelipwa yote, ni down payment tu ilikuwa imetoka.
Unajua kuna vitu nyinyi mnasema kama hamjui. Ida Odinga, Ida
Yeah.
Hiyo ingine bado iko na
Odinga,
Ida Odinga.
kasumba.
bibi ya Raila Odinga, the only one.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yes, si kama Oburu, Oburu ako na wawili. The only one, si ndio?
Oburu akona mpaka sleeping.
Ameishi na baba for 52 years. Alisema baba kuna vitu alikuwa na hate. Number one is greed. Na watu wenye wana corruption na hizo vitu. Hiyo inakwambia nini?
Lakini hata yeye alikuwa greed.
Hiyo familia iko na pesa ya
Hata simamia
Hata yeye alikuwa greed.
kutosha ya kukula.
hapo nikuuliza, unanichemsha.
Tusisifie mkulu sana.
Chemuka!
Unanichemsha.
Kumbuka
Raila Amolo Odinga.
Chemuka tuone.
Sawa. We respect you, but sitakubali.
the late, wewe unamheshimu
Haitwa wewe, haitwa the late.
Ngoja. Ngoja tulia.
Tena changia.
Aitwa the late. Haya, sikiza hapa. Sitakubali tujipotezane.
Ujipoteze.
Hapana. This is what happened.
Yes.
Moi alideclare uhuru.
Eh.
Alideclare uhuru ndio anampatia aki step down.
Eh.
Ukweli ama uongo?
Huyo ni kweli.
Ali
Akarudi hiyo time alideclare hivyo, Raila Amolo Odinga alikuwa side ya Moi.
Yeah.
Na alikuwa amepatiwa kama cabinet minister na alikuwa amepatiwa kitu kingine. Kuna kiti mbili alikuwa amepatiwa. Sawa, Secretary General,
Secretary General
Yes, Wakanu.
thank you.
ya New KANU.
Sawa, na alikuwa side ya KANU.
Kanu Kanu.
Yes, New KANU.
Sawa, alikuwa ni UKANU.
Yes.
Raila Amolo Odinga akapiga hesabu zake.
Yes.
Uniambie bila kuambia mtu. Akapiga mahesabu yake akaona hapa.
Kibaki tosha.
Akaona ni Uhuru amepatiwa. Mimi hapana. Mimi natoka. Akaenda na inasema vizuri. If you go and read the history.
History, the history.
Inasema vizuri.
Una
Raila told no one.
haukuwa unasoma historia.
Ngoja, nyamaza. Ikasema Raila told no one.
Eh.
Akienda kutafuta watu wake. Akatafuta watu wawili before atafute Kibaki. Alitafuta mtu wa kwanza, anaitwa nani?
Nyachae, thank you.
Simeon Nyachae.
Akatafuta Simeon Nyachae.
The guy from
Akaongea na Simeon Nyachae akamwambia wacha tupange political party yetu bila kuambia Nyachae anything. Akapita tu nyuma, akaenda akakuta Kibaki. Kaambia Kibaki, nataka kukusimamisha.
Nyachae alikuwa ni kichwa ngumu. Sema ukweli.
Ngoja nimalize.
Hakupita nyuma.
Akamwambia nataka nikusimamishe.
Nyachae alikuwa ni kichwa ngumu.
Sasa that's one situation. The second situation, every single government, Raila Amolo Odinga has been selfish.
Okay, waheshimiwa, hapa kuna corruption. Hapa kuna corruption.
Every single government.
There's no corruption.
Every single government.
Ah, selfish achana nayo.
We, siasa bana, selfish na nini?
He has been selfish. His own
Hakuna selfish hapo.
Hiyo ni ukweli. Huyo
Okay, ngoja kwanza.
Every single government.
ameongea ni ukweli.
Na nitakupatia kwa government zote.
Ngoja, ngoja.
Hebu
Ya Moi, ya
Mheshimiwa.
huyo nitakujibu.
Uhuru, ya Kibaki, zote amekuwa selfish.
Mheshimiwa, usinyamaze dakika moja. Umekuja hapa kutuambia about corrupt Raila.
Wewe.
Ukatuambia selfish Raila.
Hapana, nime counter point yako.
What is that? Uko nyuma ya kamera.
Nime counter point yako. Nime counter point yako.
So he was selfish, but he was not corrupt so
Siwezi kubali.
Hebu
far.
Nani?
sikiza.
He was not corrupt aje?
Hebu sikiza.
Utatuambia?
He was not corrupt aje?
Kuna pesa alipokea?
Hebu nikujibu.
Okay, wacha nikuulize mzee. Wacha nikuulize mzee.
Uliza.
Nakuuliza swali rahisi. Wewe na huyu na huyu wanabunge wewe.
Hey, hey.
Wanabunge wewe. Hakuna kuongea nyuma ya kamera, mnaongea kuja pande nyingine.
Unasemekana kwanza ukuje hivi hata kamera yenyewe ikuone vizuri.
Example. Example.
Uko kwa giza.
Wewe na huyu na huyu mumekuwa pamoja for a long time. Mumefanya kazi for a long time. Sasa una expect wewe ukitoka kwa mamlaka, huyu mzee, huyu ndio mzee. Akitoka kwa mamlaka, wewe uingie hapo, si ndio? Huyu mzee ameenda ametafuta mtu mwingine kutoka hapo.
Inaitwa wisdom.
It's okay. Inaitwa wisdom. Ametafuta mtu mwingine kutoka hapo because hakutrust ama kitu kingine. Lakini ameleta mtu mwingine akamweka hapa, maybe because babaka alikuwa amemwambia huyu akitoka weka kijana yangu hapo. Sio maana iko sawa? Sasa huyu ameenda akaleta mtu mwingine. Wewe utaenda kukaa na yeye?
Hawezi.
Si utaenda utafute njia nyingine? So huyu kufanya hivyo amekosea mtu yeyote? Wananchi amekosea mtu yeyote?
But okay, but
Hebu nikuulize swali moja. Nikikuja kwako nikute kumepikwa githeri. Yeah? Nitakula nini?
Githeri.
Githeri.
Utataka pizza kwa sababu utakula yenye umepata kwa nyumba inapikwa.
Sitataka pizza. Wacha nikuulize. Huyu nani? Huyu Raila alienda akakuta Wamalwa na Ngilu.
Wapi?
Na walitoka wote.
Hebu sikiza, walikuwa Hilton. Walikuwa wanajipanga, hawa wanajipanga.
Kutoka wote.
Wao unakuja unaingilia. Unataka ufanye nini? Upewa. Hiyo ni ukweli.
Raila alienda huko akaulizwa, unataka tupatie nani?
Mimi hebu sikiza.
Akainua Kibaki akasema Kibaki tosha, imeisha.
Raila alikuja baadaye.
Hapana wewe, hapana.
Raila alikuja baadaye.
Raila hakuambiwa na mtu achague Kibaki, ni yeye alidecide
Alikuja.
Yeye mwenyewe hakuambiwa.
on his own. He never
Na
Hakuambiwa.
consulted anyone.
akasema Kibaki tosha.
Wao walitoka nini? Walitoka Saitoti.
Akasema Kibaki tosha.
Saitoti ndio aliambia Moi, Kenya ni kubwa hata kuliko nini?
Yes.
Kuliko kila mtu.
Yes,
Walikasirika.
Yeah.
wakatoka wakaenda wakakuta Kibaki na Ngilu na Wamalwa.
Yeah.
Wao walikuwa kukuta Hilton.
Okay, swali ni walitengeneza government au kutengeneza government?
Walitengeneza government.
Sasa kuna nini
Ngoja.
Lakini huyu
na wauma?
Mali naita.
kutengeneza government.
Mali na umma.
Ngoja, wacha niongezee before nimalize.
Let me defend. Mali
Nachemuka. Kitu inafanya niite selfishness ni juu ya hivi. Raila mwenyewe na wisdom yake ndio alishika kina Martha Karua wote
Yes.
Aya, before uende hapo.
akawaeka pamoja. Ngoja nimalize.
Umeenda kwa Karua.
Kiza.
Wacha nimalizie.
Ameenda kwa Karua. Karua kwa hapo.
Wacha nimalizie. Ngoja nimalizie. Akawaeka wote pamoja. Akawaambia lazima Moi aende nyumbani.
Na akaenda.
Sasa ngojea.
Na Wakenya walikuwa wamechoka.
Kabla aende Moi alienda nyumbani, Raila akiwa side gani?
Alikuwa na
Alikuwa Saidianak.
Alikuwa side gani?
Rainbow Coalition.
Na naki ilikuwa ya nani?
Now, kabla aende nyumbani ndio
Okay.
apatiwe cabinet na apatiwe hiyo ingine. Alikuwa side gani?
Mheshimiwa, swali rahisi unafaa kunijibu.
Na Ngilu.
Alipatiwa na nani? Swali yangu ni alipatiwa na nani?
Nijibu swali rahisi. Nijibu swali rahisi.
Nini walikuwa wenye naki?
Alijipatia presidency. Alijitangaza yeye anatosha.
Hapana.
He's not selfish. Toka hapa.
Because alikuwa anajua angeshinda ye mwenyewe.
Haja shida, hiyo ni ukweli.
Angeshinda ye mwenyewe.
Angeshinda kwa nini?
Alijua Uhuru ni Mkikuyu.
Alikuwa number 3.
Akajua the only way to counter this. Na ndio nipate juu mimi niko na watu.
Sasa hiyo ni selfishness honest.
Sasa na Uhuru ako na hapana, selfishness yangu haiko hapo.
Hiyo ni mahesabu mheshimiwa.
Sijui mbona unataka kucontradict statement.
Lakini ni mahesabu.
Selfish yangu iko. Hakuna haja ukuje uite huyu, uite huyu, uite huyu. Museme mnataka mimi niende.
Atina nilileta.
Alafu after ume make sure ume achieve that, unarudi unapitia nyuma yetu, unapitia nyuma yetu, unaenda unakuta Moi, unakuja unanikuta.
Okay, Moi alikuwa aende anyway. Moi alikuwa aende.
Unaambia Moi by the way. Na hivyo ndio inasema ukienda ukisikiza, akaambia Moi, akaongea na Moi ndani, akakuta Moi, akamwambia nataka tusikizane.
Ukisikiza nini mheshimiwa? Tulikuwa hapo.
Mimi na hii, mimi najua hii na hii na hii inafanyika. Wakasikizana na Moi. Moi akaamua nini?
Okay.
Akaamua kumgift na nini?
Mheshimiwa.
Kampatia cabinet secretary, akampatia nini?
Mheshimiwa, sitakangi uongo.
Hizo vitu mbili. Ni hivyo.
Sitakangi uongo.
Okay, mheshimiwa
Sitakangi uongo. Kidogo tu nimuulize swali.
Haya.
Nakuuliza swali na swali rahisi. Moi alikuwa anavaa ama hakuwa anavaa?
Nani? Moi,
Eh.
alikuwa
kuvai nini?
Hakuwa anavaa.
amesimamisha.
Kuvai nini?
Hakuwa anauliza presidency.
Mimi siko kwa presidency.
Hakuwa anauliza.
Sasa yeye mtoe kwa line.
Mimi siko kwa presidency. Mimi niko nyuma ya presidency. Alikuwa selfish even before presidency. Me, I'm not talking presidency.
Sasa Wakenya wote.
I'm talking akienda
Sasa wewe ukiona ngoja.
Okay.
kupatiwa cheo.
Unajua nini? Ni kama saa hii Wakenya wote wako against the government. Sasa wewe unafanya nini kwa government? Toka nje kwa watu.
But let me intervene.
No, ndio mimi nasema huyo wakati alikuja.
But let me intervene. Eh? You know what our dear member is trying to insinuate hapa ni anataka kuambia kwamba
Ndio, wacha nikuulize, huyo wakati alikuja Kibaki alifanya kazi?
Nani?
nasikia, sikizeni niwaambie.
Yes. Jibu swali.
What my fellow member is trying to
Alikuja kwa Kibaki,
Wewe
put on across.
Kibaki.
ongea pande hii.
Haya, order.
Sikizeni.
Order, wacha bulldozer ongee.
What my fellow member here is trying to put across and a constant factor.
Yes. And I want to hear.
Anajaribu kuambia hivi ya kwamba Raila ameishi kuwa bado mtu wa greed, tamaa
Yes.
Yes.
ya power.
Kutoka kitambo.
Tusidanganyane. Kwa sababu angalia, since the government of Kibaki, after kusema Kibaki tosha. Si baadaye alikuja bado ikakuwa nusu mkate.
Yes.
Akaingiza miguu ndani, si ndio?
Kaigiza miguu ndani.
After haya tutoke kwa Kibaki. Tukakuja Uhuru Muigai Kenyatta akakalia, si ndio?
Ana
Akaenda na safari moja na kina Kalonzo. Akakuja akaingia ndani hata bila kina Kalonzo na Mudavadi na Wetangula kujua kama Raila anaingia, akapenya. Hiyo akaenda kangura, si ndio? Round 2 akaingia ule Uhuru tena, akamsumbua tena.
ndio, hiyo ni kweli.
Ule Raila tena akaingiza miguu tena ya pili, akangura. Sasa hiyo ikaondoka tambi, akakuja Kasongo ndo huyu.
Wewe wacha
Sasa mambo
Juzi wakati tulikuwa tunamhitaji, let's be honest.
nikwambie kitu moja. Hiyo ni ile
Juzi wakati vijana walijiamsha fugufugu juu ya finance bills.
huko inaendaga kulinda
Because that was, sikizieni vizuri. Listen to wisdom bana. I'm speaking.
tuko sawa hapo pamoja. Na kila kitu mheshimiwa anakubaliana.
Wakati vijana wa Gen Z juzi walikuwa wanataka kukomboa hii Kenya vizuri, wa make strategies zikiwa very straightforward.
Yes. Hata mimi nilikasirika. Yes.
Wa make sure government inafanya kazi, system zinafanya. Hiyo ilikuwa litmus paper ya kutest hiyo uzalendo Raila alishinda kusema ati anapenda nchi.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa litmus paper na akafeli mtihani at the hour of the need.
Okay. Sasa sikiza mheshimiwa.
Imagine, alafu unatuambia nini?
Kuna
Sikiza. Hata unatuambia sasa ulikuwa unapoesha nchi, ati nchi ilikuwa iharibike. Iharibike namna gani? Vijana wanapigania haki zake.
Can I ask you a question?
Sasa alafu nikuulize swali.
Nakuuliza swali.
Kupigania nchi ama kuzima nchi moto wa kisiasa ama moto wa vijana kuamka, miamka vijana.
Yes.
Ni kwenda kujoin the government, the oppressor, ukule pesa ushibe, then utuambie ati wewe ukikula sisi tuko sawa.
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa, nataka unijibu sasa.
Is that kweli sure? Is it really
Nataka unijibu sasa.
Mjibu, mjibu.
justice?
Nataka unijibu sasa.
Uliza swali.
Alitusaliti.
Kidogo tu. Mheshimiwa, nakuuliza swali.
Alitusaliti. Lakini hiyo sasa hatuwezi mjaji.
Mheshimiwa nakuuliza.
Jioni sasa ni mkufi.
Mheshimiwa, sikubali maswali.
Ako kwa Mola. Mungu atamjaji mwenyewe.
Sikubali maswali. Umekuwa Ethiopia.
Hiyo Addis Ababa.
Lakini unajua Ethiopia.
Na jana watu wajue.
Ethiopia najua.
Unajua Sudan.
Najua Sudan.
Unajua nchi nyingine inaitwa Congo.
Congo najua. The DRC Congo.
What happens when the government is shaken? Number one, kuna wahalifu wanaingilia.
Yes.
That's